Fullshangwe TV, habari zaidi.
Miriam ni mtoto wetu mwenye mahitaji maalum. Serikali hii inathamini Watanzania wote wenye mahitaji maalum. Na jambo kubwa alilolifanya Mheshimiwa Rais ni kuunda wizara maalum inayosimamia, inayoratibu, inayofuatilia mwenendo wa maisha ya kila siku ya wenzetu wenye mahitaji maalum. Na wizara hiyo iko ofisi ya Waziri Mkuu. Nimepata simu kutoka kwa mkuu wa nchi, anasema naye ameona, lakini sasa yuko kwenye mkutano, lakini ameagiza wasaidizi waniambie kwamba na yeye anachangia shilingi milioni 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, anamchangia Miriam shilingi milioni 10.
Nianza kwa rais, namshukuru sana, Mungu ambariki, atafute apate. Tumepata kiongozi mzuri sana, sasa kupata kiongozi kama huyu anaitwa wanyonge. Mungu ambariki sana. Asante. Tunakuja kwa Mama Samia Suluhu, namshukuru sana, Mungu ambariki. Yaani nitamwombea kwa Mungu. Mungu ambariki sana. Nianze kusema kwa babangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, hongera sana baba, asante, Mungu akubariki. Nitakuombea kwa Mungu utafute upate, Mungu akulinde. Nianze kusema kwa kusema kwa mkuu wa mkoa, Mungu abariki sana. Nitakuwa kila siku nitakuwa sahau kitu kama hiki sitakuona, lakini leo nashuhudia Mungu ameniona. Kwa hiyo bora Mungu abariki. Nasema kwamba naweza kwa mkuu wa wilaya, Mungu abariki sana. Yaani siseme nini, natenda mengi sana. Kwa hiyo Mungu naomba ambariki sana, hasa wote ambao kama mimi wapo wengi walemavu, lakini ameniona mimi, wala Mungu pia ameniona. So watu wote, Mungu pia ameniona. Hiyo nashukuru. Naomba sasa niseme kwa halmashauri yote ya Korogwe na mkoa wa Tanga, Mungu awabariki sana kwa wote mliotoa, iki mlichotoa Mungu atawabariki, mmeweka hazina yenu mbinguni. Asante sana. Naomba niongee kwa hao waliochangia maji, umeme na mpaka kufikia nyumba hii. Mungu awabariki sana. Siwezi kuongea mengi, ila Mungu atawalipa. Mtaona kwa vitu vya kule mbinguni. Siwezi kusema, nataka niseme kwamba hata nikisema siwezi, sijui niseme nini tena, lakini Mungu hicho nilichosema amekiona, na wote pia mmeona. Mungu awabariki sana, nitaombea kwa Mungu. Amina.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.